Ebana, hey, ladies and gentlemen, boys and girls, karibu Nyundo TV hapa hapa nyumbani kwako ambako design kama unakuwa unapata zile taarifa fulani hivi exclusive sana. Pia bila kukusahau ni kushukuru wewe mwanangu ambaye umeamua kuchuna bando lako na kuchuna Nyundo TV ili mradi kuwa unapata zile taarifa pindi tu ambako design kama tutakuwa tunaziposti. Au sio bana? Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna mtu mmoja anaitwa Bishop Gwajima. Kama utakuwa pia unavuta kumbukumbu zako vizuri na utakuwa uwezo wako wa kumbukumbu utakuwa ni mzuri. Bishop Gwajima ni mchungaji fulani hivi ambaye ye huwa anafanya vipindi ndani na nje ya nchi, lakini pia huwa anafanya vipindi anaviposti YouTube na nini na vitu kama hivyo. Lakini kuna kipindi fulani hivi cha mnyama fulani hivi alikuwa anaitwa Bashite, pia alipata kama kukwaruzana kwaruzana fulani hivi na mkuu wa mkoa. Design kama alitoa siri za watu wengi sana, ndo ambao iliweza kumpa umaarufu na kuweza kufahamika. Lakini pia ni moja kati ya wachungaji ambao wana historia fulani hivi kubwa ambayo wachungaji wengi hawana. Design kama mshikaji anamiliki mali nyingi sana, anamiliki hama yake fulani vya kinyamwezi sana. Lakini pia mbali na hama, design kama ndo mchungaji ambaye moja kati ya wachungaji ambao East Africa wanamiliki helikopta zao binafsi. Lakini design kama habari ya leo, design kama vile sio nzuri sana kwa, yani ni skendo fulani hivi ambayo asubuhi zilianza kusambaa picha fulani hivi za Gwajima akiwa anamuombea mdada fulani hivi, lakini pia juu ya ile picha ilikuwa inaonyesha pia picha ile ile ya mdada ambaye alikuwa akimuombea, ilikuwa inaonyesha kama wamekaa mahali fulani hivi wawili, na mdada akachukua simu kama akajipiga picha fulani hivi. Umeona picha ambazo zilikuwa zinasambaa asubuhi, lakini kwenye mida ya mchana mchana hivi zikaanza kusambaa klipu ambazo zikimwonyesha mchungaji Gwajima akiwa akifanya mapenzi, umeona live kabisa, akiwa yeye mwenyewe. Klipu ya kwanza inaonyesha yeye kama akiwa anafanya mapenzi lakini anajishuti klipu mwenyewe, umeona. Lakini klipu ya pili inaonyesha akiwa ametegesha mahali fulani visimu na akiwa anachukua hiyo klipu, umeona. Zimesambaa kinoma noma kwenye mitandao, lakini pia watu wengi waliziripoti zile video na nyingi YouTube wamezifungia, umeona. Lakini kwa sasa hivi wameweka design kama pale kwenye maungio yao wameweka vitu ambavyo vinakuwa havionyeshi yale maungio ya mchungaji wala ya mwanamke ambaye alikuwa anafanya naye, umeona. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo zinasambaa sana za Gwajima, yani ni story ambayo kwa sasa hivi ime make headline kinoma noma, umeona. Sasa hapa watu wengi wanajiuliza ni kwamba hizi issue zinazomtokea Gwajima, je, ni kweli? Watu wengi wameanza jioni hii wameanza kujitokeza baadhi ya waumini wa hilo kanisa wakiwa wanasema kwamba yule sio mchungaji, na mmoja tukimnukuu anasema kwamba Gwajima yeye ni mfupi na ni mwembamba, lakini clip inaonyesha kama Gwajima yule kidogo kiuno chake kina nyama nyama, lakini pia ni mnene, afu inaonyesha kama design kama ni mrefu. Lakini zile clip sisi ambao tunaziona na tunaomjua Gwajima tunaona kabisa ni Gwajima mwenyewe, umeona. Lakini waumini wa kanisa lake wengi wao wamechachamaa na kukana kwamba zile sio klipu za mchungaji Gwajima. Sasa hapo sisi wenyewe tunakuwa hatuelewi ni kwamba Gwajima je, amewapanga waumini wake baadhi ambao anaelewana nao kwamba design kama waizime hii issue au ni nini, si wenyewe hatuelewi. Lakini kwa habari hizi na habari nyingine nyingi usikose kufuatilia Nyundo TV ili mradi kuwa unapata zile updates muda ambako tu tunakuwa tunaziposti. Lakini pia usiache au kuacha comment yako hapo chini ili mradi tuelewe nini ni nini na nini ni nini, au sio?